Okay guys, leo nitaelekeza kitu kingine kuhusu Binance Pay. Binance wana initiative ama wana segment ya Binance Pay ambapo unaweza kufanya payment zako pia mbalimbali. So leo nitaelekeza jinsi gani unaweza nikanunua salio langu kupitia Binance Pay. Nikija kwenye Binance application yangu hapa, nita click sehemu ya Pay. Make sure umesha sign up kwenye Binance Pay yako, then uta scroll down, utaona hawa ni services ambazo unaweza ukanunua na crypto kama Travala wanahusiana na mambo ya housing, I mean kurent kama hotel na nini na nini. Then kuna Beta free services ziko nyingi. So mi nataka ninunue credit au nataka kununua voucher kwenye M-Pesa yangu, nita click Uquid online shopping. Then ukiangalia hapa juu, I mean ninachofanya nanunua salio kwa kutumia crypto zangu. Nita click top up. So nita click top up, then scroll down mpaka kwenye nchi yangu, nitachagua Tanzania, then nitakuja kwenye price. Utaona hapo na Halotel, Tigo na mitandao mingine. So nitaenda kwenye Vodacom, then nita click top up. Okay, so unaona hapa country Tanzania, operator ni Vodacom, amount ni hiyo kuanzia shilingi 3,000. So nitaweka namba yangu ya simu hiyo hapo, then nita click continue. Umeona? So nikiclick hapa make payment, then nita submit the email. Nikisubmit watatuma code kwa email yangu. So nitarudi kwa email yangu niangalie hiyo code kama imetuma, then nita click hiyo checkout. Code yangu ndo hiyo hapo, nita copy alafu nitaenda nita paste. Nikisubmit basi automatically BUSD zangu watazikata na nitapata salio langu kwenye Voda haraka tu. Ni kitu cha kufanya haraka hasa kama umeifanya, so haikuchukui muda. So this one of the easiest way ya kutumia Binance application kuweza kutop up salio lako baada ya kwenda kukwangua vocha na vitu kama hivyo hapo. Mimi muda mfupi uliopita nilinunua salio langu, unaweza ukaona hapa order completed. Hii hapa wamenielekeza your order was executed. To view more details click here. So naongea kitu ambacho nimekifanyia tafiti. Lakini pia ukiacha hiyo kununua credit au voucher, unaweza ukaenda hapa option ya internet, alafu utanunua bundles. Utachagua nchi yako hapa, kama uko Tanzania utaweka Tanzania, then utaona hapo kuna bundles za Tigo sijui na social media zingine, I mean social, sorry, kuna bundles za Tigo na mitandao mingine pia, I think wataongeza. So let's say na bundle ya 500 nataka ninunue hapo, nitanunua kwa kutumia BUSD.
So utaenda kwenye sehemu ya kutop up. Ona anasema cannot be active in Kenya kwa sababu niko Kenya, lakini it works pia, unaweza ukafanya hivyo ukiwa Tanzania. So hivyo badala ya kununua, ya kuzunguka kununua kwanza credit, pia unaweza ukanunua kama bundle ya internet moja kwa moja. Unaweza process nyingine ni kama za hapo mwanzo tu, kuweka namba, una confirm OTP basi.